Karibu tena mtazamaji mpendwa, mwanafunzi, mwalimu na hata mpenzi wa kawaida wa Kiswahili kama somo na kama lugha ya taifa. Tunajivunia sana somo hili kwa sababu ni tofauti na masomo mengine. Lugha inayotumiwa ni Kiswahili na Kiswahili ni lugha ya taifa na vile vile lugha rasmi. Kwa majina nafahamika kama Mwalimu Onyango, mkurugenzi wa Dira Series na vile vile mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya Buchifi. Katika awamu hii ya pili tunataka kuzungumzia hadithi ya Shogake Dada Ana Ndevu kama ilivyoandikwa hapa na mwelekezi wetu ambaye ana hati ya kubahatisha bahatisha tu, anaitwa Hiran Mugaisi. Hadithi hii iliandikwa na Alifa Chokocho, ni moja kati ya hadithi 13 za diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, na ndiyo hadithi fupi kabisa ikilinganishwa na hadithi nyingine. Hadithi ya Shogake Dada Ana Ndevu. Shoga, maelezo ya mada. Shoga ni rafiki, kumaanisha rafikie, kisha dada, alafu kuna neno ndevu. Neno ndevu, maana ya ana ndevu ni kwamba ni wa kiume. Shogake dada ana ndevu, kumaanisha kwamba shogake dada au rafikie dada ni mtu wa kiume. Hadithi inaanza kwa maelezo ya uhusiano wa wahusika wawili, mke na mme, ukurasa wa 29. Bwana Masudi na Bi Hamida. Bwana Masudi na Bi Hamida mara nyingi wakienda kitandani, wakisubiri usingizi, wachukue namna anavyosema Bwana Alifa Chokocho hapa, ni kwamba walikuwa wakizungumza mambo mengi, mambo mazito ya ndani kabisa, na zaidi ya hayo walikuwa wakimshukuru Mungu na kumsifu vile vile kwa kuwapa binti mzuri, binti safi ambaye anaitwa Safia. Binti huyu wanamlinganisha na malaika wa Mungu, analinganishwa na malaika wa Mungu, ana sifa za kupindukia. Kumbuka kwamba huyu ni baba na mama wa Safia, msika Safia. Safia ni msichana mdogo, msichana ambaye amesoma hadi darasa la 8 na anatarajia kufanya mtihani wake mgumu wa kuingia katika kidato cha kwanza. Kwa hivyo msichana huyu alikuwa na sifa tele sana kwa mujibu wa hawa wazazi wake, wavyele wake, msichana mwenye manufaa, na hata wazazi wake wanajaribu kumlinganisha na nani? Na msika mwingine anayeitwa Mkadi. Msika Mkadi ni mwanawe Bi Habiba Chechei. Habiba Chechei hapa ni mzaziwe mtoto mwingine ambaye anaitwa Mkadi. Mkadi analinganishwa na Safia kitabia. Safia anachukuliwa kama msika ambaye au mtoto ambaye ni safi, mtoto ambaye si mkaidi, mtoto ambaye hufanya mambo yake bila kulazimishwa. Huyu mwanawe Habiba Chechei ambaye anaitwa Mkadi pia ni msichana na aliye na tabia hasi. Ni mtoto asiye na manufaa kwa wazazi. Wazazi wake Safia wanamlinganisha na shetani, na zaidi ya hapo wanamlinganisha pia na mbwa koko, kuonesha kwamba hiyo ni mbinu ya ulinganuzi ambapo wahusika wawili wanalinganishwa katika matini ya mwandishi. Tumeona Safia anavyosifiwa, ana sifa za aina gani, kisha mhusika mwingine Mkadi ambaye ni msichana wa umri wa Safia labda ana tabia gani. Hizi tabia za Mkadi ni mbovu, tabia za Safia ni nzuri. Hiyo ni mbinu ya ulinganuzi. Tukipiga hatua zaidi katika ukurasa wa 30, kuna maelezo mengi. Bi Hamida alikuwa akipokea habari hizi kutoka katika vile vikao vyao vya udaku na wanawake wenzake. Anasema siri ya mkate iulize mtungi, mtungi wenyewe ni mimi ninayejazwa maneno na wanawake wenzangu kila siku. Kwa hivyo yeye alikuwa akishiriki gumzo na mazungumzo na wanawake wenzake ambao wanamwambia kuhusu, wanawasema vibaya watoto wa watu, na kila mmoja anamsifu Safia kama mtu asiye na doa. Mwanafunzi au mwalimu mchambuzi au mpenzi wa Kiswahili, ukurasa wa 30 unakupa wewe fursa ya kuelewa zaidi uzuri au tabia chanya za mhusika Safia. Safia ana sifa gani? Yeye hufanya mambo yake kwa namna gani? Anajiendeleza vipi? Anajielekeza vipi? Mbona anasifiwa na marafiki waingiao na watokao nyumbani? Kwanza kabisa, yeye ni msaidizi mkubwa wa watu. Safia huyu anawasaidia sana wazazi wake, ni msaidizi mkubwa wa wazazi wake. Hufagia, hupiga, kule kupika, huosha vyombo. Safia vile vile hufua, hupiga pasi, kila aina ya kazi kule nyumbani wazazi hawaishiki, hawaifanyi, bali ni Safia pekee ambaye huifanya. Pili, Safia huibuka bora darasani. Kila mtihani anasema mzazi wake kwamba mwandishi anasema kwamba yeye huibuka wa kwanza kabisa katika darasa, kumaanisha kwamba Safia ni mwanafunzi ambaye ni mwerevu sana. Ndiposa wazazi wake wanamshukuru Mungu kwa kuwatunuku mwana sampuli hiyo. Tatu, Safia anamuogopa Mungu, anamuogopa Mwenyezi Mungu, anamuheshimu Mwenyezi Mungu, yeye ni mtu mwongofu. Nne, Safia hufanya kazi bila kulazimishwa. Si kama watoto wengine wa siku hizi, wasichana kwa wavulana, ambao ukiwaambia wafanye jambo fulani, hata wazazi kule nyumbani wakiwaambia watoto hebu kaoshe vyombo hivi, msichana atakwambia ninasoma, nina kazi ya ziada, ninafaa kwenda wapi, ninakoga, ninakuja. Yeye anasema anakuja, kumbe haji. Kumaanisha kwamba kuna utundu mwingi sana miongoni mwa watoto wa siku hizi, si wote, bali kuna baadhi yao ambao ni huwasumbua wazazi na vile vile kuwasumbua walimu. Jambo lingine ni kwamba, jambo la nne ni kwamba Safia huyu, Safia ambaye ni mwanawe Bi Hamida na Bwana Masudi, jambo la nne kuhusu huyu Safia ni kwamba yeye hufanya kazi bila ya kulazimishwa. Nyingine ni kwamba hujilinda mwenyewe. Safia hahitaji kulindwa. Sifa ya tano nzuri, zile yale mambo mazuri ambayo yanadhihirisha kuwa Safia ni mhusika mzuri, ni mtoto mzuri, mtoto mwenye nidhamu na adabu, ni kwamba yeye hujilinda mwenyewe, hahitaji kulindwa. Mwisho, Safia alikuwa mtoto mwaminifu kwa mujibu wa wazazi na wale waliomjua. Alikuwa mtoto mwaminifu. Mtu mwaminifu si yule anayeamini. Wanafunzi wengi wa fasihi hufikiri kwamba mtu mwaminifu ni yule anayeamini. Uaminifu ni ile hali ya mtu kuweza kuaminiwa na watu wengine. Anapotoa ahadi yeye hutimiza. Mtu akitoa ahadi na aitimize, tunasema kwamba yeye ni mwaminifu, si kwamba mtu anayeamini ndiye mwaminifu. Kwa hivyo Safia alikuwa na hulka hiyo kwamba hata akitumwa dukani, akiambiwa arejee baada ya dakika mbili, atarejea baada ya dakika mbili. Akiambiwa labda oshe vyombo, ataviosha viwe safi ving'are. Kwa hivyo alikuwa mtu mwaminifu. Hayo ni maelezo ya mhusika huyu Safia ambaye anatukuzwa sana na wazazi wake. Ukurasa wa 30 huo huo, baada ya vinyota, sehemu ya pili ya hadithi hii, sehemu ya kwanza imekamilika. Sehemu ya pili, Safia sasa anawaomba wazazi wake ruhusa ya kufanya nini? Kumuita rafikie kwa jina Kimwana aje nyumbani ili waweze kusaidiana, waweze kuandaana, waweze kuchagizana, waweze kuelezana masuala ambayo huenda Kimwana anayafahamu naye Safia hayajui, au Safia anayafahamu na rafikie hayajui. Huyu Kimwana kwa wazazi wake Safia alikuwa nani?
Wazazi wa Safia kwa kuwa walimwamini Safia, wakajua kwamba Kimwana hakuwa mtu wa tatizo. Zaidi ya hapo, walijua kwamba Kimwana ni wa kike, hakuwa akizungumza nao, hakuwa akizungumza na wazazi sana. Wazazi wa Safia angetoa salamu moja tu kwa sauti nyororo kama mtu wa kike, buibui, amejifunika gubigubi tokea utosini hadi kwenye vidole vya miguu, haonekani sehemu yoyote ile. Kumaanisha kwamba njama ya Kimwana na Safia ilikuwa kuja pamoja kufanya mapenzi labda au kutosoma. Wakati fulani mwanafunzi aliniuliza, je, mwalimu, huyu Kimwana kwa wazazi wa Safia alikuwa wa kike au wa kiume? Walijua ni nani? Wazazi wa Safia hawakuwa na nafasi yoyote ya kufikiri kwamba mwanao angefanya jambo ambalo ni kinyume na matarajio yake. Kwa hivyo waliamini kwamba yeyote ambaye Safia angemleta nyumbani, Safia hangedhubutu kufanya chochote ambacho ni kibaya au ambacho kingemharibia masomo yake. Kwa hivyo Kimwana anaruhusiwa na wazazi wa Safia, mara kwa mara anafika kwa kina Safia huku amejifunika kila mahali na anaingia moja kwa moja katika chumba cha Safia. Chumba cha Safia. Safia hasomei katika chumba chao. Ana nyumba yake ambapo anasomea. Na tunataka kuwaonya wazazi, kama mwalimu ambaye nimefunza sana wanafunzi wa kila aina, wanafunzi wa shule za binafsi nimewafunza, wanafunzi wa shule za kiwango cha juu, kimatabaka, viwango vya chini na kadhalika. Mtoto usimruhusu, ni nadra sana, haifai kumruhusu mtoto awe na chumba chake cha kusomea mbali na nyumba yako, kwa sababu kwa kawaida utapata kwamba mtoto huyu badala ya kusoma yuko kwenye simu, badala ya kusoma amewaita wenzake au mwenzake, wanafanya mambo ambayo yanaenda kinyume na maadili. Baada ya siku kadha utagundua kwamba mwanao akiwa wa kiume au wa kike, masomo, kiwango cha elimu, masomo yake yamedorora, na vile vile ameanza kuonesha labda ana maradhi fulani au ana ujauzito. Kwa hivyo wazazi wanatakiwa, na mwandishi huyu Alifa Chokocho anawataka wazazi wawajibike zaidi na wasiwaamini wanao na wasiwape uhuru wa kupindukia kwa sababu ya matendo yao wanayoyaona kuwa ni mazuri. Huyu Kimwana anapofika kwa kina Safia hazungumzi na wazazi mara kwa mara, anatembea moja kwa moja hadi katika chumba cha Safia, na hata inashangaza kwamba waliruhusiwa kufunga hata mlango. Safia na Kimwana wanaruhusiwa na wazazi kuufunga mlango wao kwa ndani. Kwa nini? Eti kitoto kidogo ambacho ni Lulua ndugu yake Safia, kilikuwa kikiwasumbua sumbua. Kwa hivyo wazazi wa Safia waliwaruhusu wao wakifunga mlango kwa ndani. Hilo ni jambo la kushangaza sana. Wazazi nilikuwa nikiwaambia wanafunzi wakati fulani, huku ni kutashtiti, ni kuwatashtiti wazazi ambao wanawaamini sana wanao. Wanawaamini sana kiasi cha kuwapa uhuru wa kupindukia. Ni wazazi wangapi ambao huwapa hata magari wanao waendeshe? Mtoto mdogo, mtoto wa kidato cha pili, mzazi amempa gari, mzazi sijui amempa pikipiki, mtoto amepewa uhuru wa kupindukia. Jumamosi ameondoka nyumbani bila hata ruhusa. Kila anachoambiwa na mama ni kwamba tafadhali leo usichelewe, ukichelewa utajipikia mwenyewe. Unaona, hiyo si adhabu kwa mtoto. Mzazi au wazazi wote wanahitaji kuwajibika zaidi na wasiwape wanao ule uhuru wa kupindukia. Miezi 6 hivi Safia na Kimwana mambo yakajongea mfundani. Bado miezi 6 hivi Safia na Kimwana kufanya mtihani wao na bila ya shaka kufaulu. Hawa wahusika wawili Safia na Kimwana, ujue kwamba Kimwana ni rafikie Safia. Safia aliomba ruhusa, aliwaomba wazazi wake ruhusa, akamuita Kimwana wao wakidurusu. Miezi 6 imesalia kabla ya mtihani.
Lakini Bi Hamida anaanza kuwa na wasiwasi. Mama yake Safia ana wasiwasi kwa sababu mwanawe anaanza kuonesha dalili za ujauzito. Hapa sijui wazazi ni mama anayeumia kwa kawaida. Iwapo mtoto msichana atakuwa na atambulia ujauzito, baba hujifanya kama mtu ambaye amejukumika kiasi chake, kwa hivyo lawama zote humwelekea mama. Kwa hivyo hapa Bi Hamida akaanza kuwa na wasiwasi. Wasiwasi kutokana na nini? Safia anaonesha dalili za ujauzito. Vipi? Anatapika ovyo, ukurasa wa 32. Vile vile ananyongonyea nyongonyea, na anapoulizwa na mama anasema kwamba hana neno, anakanusha, hataki. Ni mtu kwa kimombo tunasema evasive, hataki kuzungumza na mama anapoulizwa swala zima la ujauzito. Mbona hivi basi? Anauliza, vipi mama? Sivyo ulivyo desturi yako, sivyo nilivyo vipi mama? Kuonesha kwamba huenda Safia ameanza kuona kuwa kujutia tendo fulani na kuhisi kwamba labda mama huenda amelifahamu. Ukurasa wa 33 anasema alienda hospitalini mwenyewe. Safia anamwambia mama kuwa alienda hospitalini na akaambiwa na malaria sugu. Itakuwaje mzazi, mtoto wako, mwanao wa darasa la 8 anatarajia kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE kwa mfano, miezi imesalia mingi sana, labda mwezi wa 6 au mwezi wa 5 au wa 4. Huyu mtoto wa miaka 13 umemruhusu vipi aende hospitalini peke yake, aende hospitalini mwenyewe, apimwe, aambiwe kwamba ana malaria sugu? Nawe mama umeridhika papo hapo. Kazi yako labda ni kukutana na kina mama wengine kama wanavyosema Bi Hamida hapa, na kukujaza maneno mengi ambayo hayana mwelekeo. Wakati mwingine unapozungumzia mwana wa mtu zaidi, unasahau kuzungumzia mwanao, na kisha baadaye utakuja kumpoteza yule wa kwako. Kwa hivyo Safia anapozidi kusailiwa na mama, analipukwa na hasira na kumuuliza mama, unanifikiria mambo haya mama? Unanifikiria mambo haya mama, mambo mabaya mama, kunradhi. Unanifikiria mambo maovu mama, pamoja na kujilinda kwangu. Huyu ni mtoto mjanja ambaye awali tulipoanza, na najua baadhi ya watazamaji wetu wamefikiria kwamba huyu ni msichana mzuri ambaye ana sifa za kupigiwa mfano, lakini tamthilia, hadithi imechukua mkondo mwingine. Ana ujauzito sasa, anaulizwa na mama, ukali umemzidi, anasema kwamba mama anamfikiria mambo mabaya. Kumbe hali ni hiyo. Ukurasa wa 33 aya ya mwisho, Bi Hamida alitunga donge kifuani mwake na donge likaja juu likampanda na kumsakama kooni. Ikumbukwe kwamba mtihani wa kitaifa KCSE mwaka wa 2019, swali la hadithi ya Shogake Dada ana Ndevu, Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine lilinukuliwa katika kifungu hiki cha ukurasa wa 33. Bi Hamida alitunga donge kifuani mwake na donge likaja juu likampanda na kumsakama kooni. Kweli uongo, kweli au uongo? Yale maneno ya binti yake, labda kweli anamfikiria mambo mabaya binti yake tu. Kwa hivyo wanafunzi waliulizwa kwa alama 12 kuchanganua mtindo katika kifungu hiki. Wanafunzi wapendwa, watazamaji na hata walimu, matumizi ya neno, sifa za kimtindo, mbinu za kimtindo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika mitihani ya kitaifa kuanzia mwaka wa 2017. Swali la sifa za kimtindo, mbinu za kimtindo, fafanua mtindo. Kwa kifupi, wanafunzi wanafaa kuelewa kwamba mtindo au sifa za kimtindo au mbinu za kimtindo ni zile tunazofahamu kwa kawaida, mbinu za lugha na mbinu za uandishi. Swala la kimtindo lilitawala mtihani wa mwaka 2020 uliofanywa mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021.
Karatasi ya tatu ilikuwa zaidi na swala zima la sifa za kimtindo. Katika swali la kwanza, swali la chozi la heri, la pili sifa za kimtindo, mtindo katika kifungu hiki, swali la fasihi simulizi alama 10 kule mwisho, sifa za kimtindo. Kwa hivyo wanafunzi wanahitaji kujua kwamba hayo ni mambo ambayo yanahitajika kufahamika. Jambo lingine ambalo tunahitaji kuzungumzia kuhusu huyu binti, mama ana wasiwasi, lakini hawezi kumzungumza, kumkabili mwanawe. Mbona muogope mwanao wa miaka 13, 12, 14? Utamuogopaje? Tena mtoto msichana mdogo tu, eti kwa sababu ya hasira zake, eti kwa sababu hutaki kumfanya labda kumfanya akasirike. Wazazi tunahitaji kujukumika. Wajua hizi hadithi tunazozisoma hazifai hata kusomwa na watoto au wanafunzi pekee. Hadithi ni za kila mtu, kwa sababu maisha ni hadithi. Kila mmoja hupitia changamoto mbalimbali na kupitia masuala ambayo vile vile yanajitokeza katika hadithi. Ndiposa tunasema fasihi ni kioo cha jamii. Maisha yako ni hadithi, maisha ya mtu mwingine ni hadithi. Tunavyotazama vipindi vile vile tunahitaji kusoma hadithi mbalimbali. Tumesema kwamba mama alihitaji ushahidi, ukurasa wa 34, na alikuwa na wasiwasi zaidi. Siku moja walipokuwa waketi watatu wote katika familia isipokuwa Safia. Siku moja watu watatu katika familia hiyo ya watu wanne walikuwa wameketi mezani, wameketi wakila chamcha. Baba, mama, Bi Hamida na Bwana Masudi pamoja na Lulua walikuwa wameketi. Lulua akawaeleza namna walivyokuwa wakicheza mchezo wa mwajificho, mchezo fulani wa mtoto mmoja anajificha kisha mwingine anamtafuta. Kwa hivyo Lulua na mwenzake Subira walikuwa wakiucheza mchezo huo, na moja kati ya mahali walipojificha Lulua ilikuwa wapi? Katika chumba cha Safia. Kwa hivyo anasema nilijificha jikoni, nikajificha chooni, alafu ikabidi nijaribu kufungua mlango wa chumba cha Safia. Kumbe mlango huo ulikuwa hukufungwa. Akamwona Safia pamoja na Kimwana wakiwa wamelala. Na katika huko kulala, Lulua aliweza kutambua kwamba Kimwana alikuwa na ndevu, alikuwa mtu wa kiume. Na wakati huo huo kisadfa, wakati ambapo Lulua anamsimulia Bwana Hamida na Bi Hamida na Bwana Masudi, anapowasimulia kisa hiki cha Safia na Kimwana, wakati huo Bwana Masudi anapokea simu yake inakirizwa, simu ya mkono inakirizwa, na anapokea ujumbe kwamba mwanawe Safia amekwisha kufariki dunia. Amefariki dunia kwa nini? Kwa sababu alikuwa akijaribu kutoa mimba, alikuwa akijaribu kuavya mimba, na hivyo wakaelekezwa, wakaambiwa kuwa wanahitaji kuchukua maiti ya mwanao. Mola ilaze roho yake Safia mahali pema peponi. Lakini mimba mingine watoto ni ya kujitakia. Nasema hivi kwa sababu utamuitaje mtu wa kiume aje nyumbani kwa ajili ya kusoma na kisha mfanye mapenzi, uambulie ujauzito na ujaribu kuavya ujauzito huo, na katika hizo harakati ujue ni nusu bin nusu. Katika uavyaji wa mimba asilimia zaidi ya 50 mtu hupoteza maisha, na ndiposa katiba yetu ya mwaka 2010 inaonya dhidi ya uavyaji wa mimba, labda iwapo kuna tatizo ambalo ni lazima lishughulikiwe na daktari ambaye alihitimu. Kwa hivyo mtoto huyu, huu ujanja wake wote ni yale aliyokuwa akisisitiza Yesu Kristo katika mafunzo yake.
Tusizoee kuangalia watu namna walivyo kwa nje. Usafi si usafi wa nje pekee, usafi pia huwa wa ndani. Jambo muhimu hapa kwa wanafunzi na walimu na wapenzi wa Kiswahili kwa jumla ni kwamba unapochambua hadithi au tamthilia au riwaya, unafaa kuwa na uwezo wa kuweza kutambua matukio, mtiririko wa matukio, hivi kwamba uweze kujua ni nani aliyefanya nini na kwa wakati gani. Ni wakati gani Lulua alikuwa akiwasimulia wazazi wake namna alivyompata Safia na mwenzake wakifanya mapenzi. Ni wakati gani huyu Bi Hamida na Bwana Masudi walikuwa wakizungumzia mambo gani walipokuwa wakilala, na walikuwa wakimzungumzia nani? Bi Hamida na Bwana Masudi walikuwa na uhusiano wa aina gani na kadhalika. Ni muhimu tunapochambua hadithi. Kwa mfano, katika hii hadithi nimekwisha kuelekeza mtiririko kwa kifupi, na huo mtiririko unahitaji kuandikwa na mwanafunzi. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye huandika mtiririko namna ulivyo. Maneno ya Kiswahili yote hueleweka. Hakuna, ni nadra sana upate neno la Kiswahili lisiloeleweka. Kwa hivyo mwanafunzi aandike, wazazi wa Safia Bwana Masudi na Bi Hamida walikuwa kitandani wakijadili mambo mazito ya ndani yakiwemo uzuri wa binti yao. Mwanafunzi anaandika mtiririko namna ulivyo. Usimulizi wa hadithi hii ya Alifa Chokocho, usimulizi wake ni wa nafsi ya tatu, na pia kuna mazungumzo baina ya wahusika. Nafsi ya tatu, wakati uliopita, na kuna mazungumzo ya wahusika ya wakati uliopo. Na maana gani? Mwandishi Alifa Chokocho anafuatilia matukio ya hadithi hii moja kwa moja, kana kwamba alikuwa na Bi Hamida na Bwana Masudi kitandani, alikuwa na Safia akilini mwake, alikuwa katika akili ya Bi Hamida alipokuwa akiwaza kuhusu Safia, alikuwa hospitalini, alikuwa na Bwana Masudi alipopokea simu na masuala ya aina hiyo. Kwa hivyo huo ndio usimulizi wa hadithi tunaoita third person narration kwa kimombo. Jambo lingine ni kutambua wahusika. Kabla ya kuandika mtiririko wa hadithi, unapoanza mada Shogake Dada ana Ndevu, unaandika mandhari. Mwalimu natumai ananisikiliza vizuri pamoja na mwanafunzi. Baada ya kuandika hiyo hadithi, sehemu ya kwanza ni kuandika mandhari. Mandhari ya hadithi yanahusu wakati na mahali. Kando na mandhari kuna usimulizi. Usimulizi wa hadithi tumesema ni wa nafsi ya tatu, na pia kuna mazungumzo ya wahusika ya wakati uliopo. Baada ya usimulizi, andika makala kuhusu wahusika. Taja wahusika, si hata makala. Taja wahusika. Kwa mfano, utamtaja Bi Hamida, utamtaja Bwana Masudi, utamtaja Mkadi, utamtaja Safia, utamtaja Kimwana, Subira, umtaje nani mwingine, Lulua. Hao ni wahusika muhimu. Wataje kama hatua ya uandishi wa maelezo ya hadithi. Baada ya hatua hiyo, onyesha uhusiano wa wahusika. Lulua ni nani, Safia ni nani katika hiyo sehemu. Kisha andika mtiririko namna ambavyo nimekusimulia. Namna bora ya kuandika mtiririko wa hadithi ni wa kufuata ukurasa baada ya mwingine, si kuandika yale unayokumbuka. Andika masuala makuu yanayojitokeza katika ukurasa wa 29, masuala makuu yanayojitokeza katika ukurasa wa 30, masuala makuu yanayojitokeza katika ukurasa wa 31 na zaidi ya hayo. Jambo lingine, baada ya hao wahusika, unafaa kutathmini baada ya mtiririko huu, mtiririko ambao tumeandika, angazia sasa dhamira ya mwandishi. Kimsingi dhamira ya mwandishi huyu ni kudhihirisha unafiki wa watoto na suala zima la malezi.
Vipi? Mtoto ukimpa malezi mabaya ataishia kuwa mbaya. Wazazi wanahitaji kumakinika katika malezi yao, wasiwatelekeze wanao au kuwapa uhuru wa kupindukia, kwa sababu tumeona hili swala likijitokeza, wazazi wawili wako hapa, wanamwamini mwanao, wanampa ruhusa, hiyo ruhusa inamwathiri kwa sababu Kimwana anakuja nyumbani anampa ujauzito. Vipi? Kwa hivyo dhamira ni kule kuwaelimisha kabisa wazazi waweze kujua kwamba ina umuhimu mkubwa kumakinikia malezi ya mwanao. Kando na dhamira kuna maudhui kama vile maudhui ya elimu. Huyu Safia alikuwa mwanafunzi akisoma na kule shuleni alifuzu katika mitihani. Katika elimu watu wanahitaji kusaidiana, kuchagizana, namna walivyofanya Safia na nani na Kimwana, namna walivyofaa kufanya. Vile vile mitihani ilikuwa migumu, ni lazima mwanafunzi apite mtihani ili avuke katika daraja nyingine. Hayo ni maudhui ya elimu, na ndiposa Safia akamuita mwenzake ili waweze kusaidiana. Hilo ni suala zima la elimu. Na katika elimu, baadhi ya wasichana wanapata changamoto kudanganywa na watu fulani, kwa mfano Kimwana ambao huwapa ujauzito, kisha baadaye kipi kinatokea? Wana jaribu kuavya mimba na kufariki dunia. Hilo ni suala zima la elimu. Maudhui mengine makuu katika hii hadithi ni malezi. Malezi ya mtoto yanafaa kuwa na sifa gani? Si malezi namna yanavyoendeshwa na Bi Hamida na Bwana Masudi, eti malezi ambayo mnamruhusu mwana wenu kwa mfano aje atagusane na watu wengine, hamtaki kujua kile kinachoendelea katika maisha yake. Mmefumbwa macho na mambo ambayo mtoto wenu hufanya na kusahau kwamba huenda ana upande mwingine, upande ambao utamtatiza baadaye. Kwa hivyo hili swala zima la malezi limemulikwa pakubwa katika hadithi hii, na kila mmoja anahitaji kulimakinikia kabisa aweze kulifahamu. Kuwasema vibaya watoto wa watu wengine, kwa mfano Mkadi, wamesahau wa mwanao Safia. Watu wanamsifu, anadhihirisha sifa nzuri, hata malezi waweza kumfunza mwanao bidii. Kwa mfano Safia alikuwa amefunzwa bidii, akawa akiwasaidia wazazi. Kama mtoto hufai kufanya mambo kwa kulazimishwa, unafaa kushughulikia kila jambo kama alivyofanya Safia. Jambo lingine kando na elimu na malezi katika hadithi hii ni swala zima la ndoa. Ndoa baina ya Hamida na Kimwana ilikuwa na sifa gani? Mara kwa mara walikuwa wakikaa pamoja, wakizungumza, wana familia ya watoto wawili. Ni uzazi wa majira huu, wana watoto wawili. Jambo lingine kando na hilo, chamcha, wanakula pamoja. Iwapo kuna tatizo wanaketi na kuzungumza. Kisha kuna matatizo yanayowakumba watoto wasichana. Huyu Safia anakumbwa na tatizo gani? Anaringwa na Kimwana, anapewa ujauzito, kisha inabidi aavye mimba. Hadithi fupi huwa na maudhui mafupi mafupi, si kwamba waweza kupata swala moja ambalo utalieleza kwa zaidi ya kurasa 10, kurasa 20 na kadhalika. La, maudhui fulani ya hadithi fupi yaweza kuelezwa kwa hoja mbili au hoja tatu, na si lazima maudhui hayo yajitokeze katika makala yako. Yanaweza kujitokeza tu akilini mwako, alimradi umesoma kitabu na kukielewa, umesoma hiyo hadithi na kisha ukaielewa. Jambo lingine tunapoelekea kutamatisha, kuna sifa za wahusika. Ni lazima udhihirishe kwamba unawajua wahusika hawa. Bi Hamida na Bwana Masudi wana sifa gani? Walikuwa na sifa gani? Bi Hamida alipenda udaku, ni mwenye matusi au anadharau. Vile vile ni mtambuzi, anatambua kwamba mwanawe ana ujauzito.
Na masuala ya aina hiyo. Safia mwenyewe, Safia ana makundi mawili ya sifa, sifa hasi na sifa chanya. Awali zungumzia Safia kama mtu mwenye bidii masomoni na hata nyumbani. Alikuwa akiwatii wazazi wake, mtiifu kwa wazazi. Vile vile aliyapenda masomo. Safia aliyapenda masomo. Alafu ni katili, anaavya mimba. Jambo lingine, huyu Safia ni msiri. Ni msiri, hamwambii mamake kwamba ana ujauzito, vile anadanganya. Na kwa kuwa anadanganya utasema kwamba ni mdanganyifu au ni mwongo. Anapoulizwa kuhusu tatizo lake anasema alienda hospitalini na ikagundulika kwamba ana malaria sugu. Vile vile anafanya uasherati na Kimwana, hiyo pia ni sifa nyingine. Wanafunzi wapendwa, si lazima utafute neno fulani maalum liweze kutaja sifa yako. Hata ukisema anafanya mapenzi kiholela, kwa mfano anafanya mapenzi na Safia na Kimwana na kupata ujauzito, kuambulia ujauzito, hiyo ni sifa. Anatia bidii katika masomo yake na mara kwa mara yeye huibuka nambari ya kwanza darasani. Hayo ni maelezo, hiyo ni hoja ya bidii na vile vile maelezo. Shughulikia wahusika wengine, kwa mfano Kimwana, sifa zake zinazojitokeza. Pia yeye ni msiri na mdanganyifu na muongo na msherati kama alivyo mwenzake. Wanafanya mapenzi wakati ambao haufai. Vile vile huyu Lulua anadhihirisha sifa gani? Ni mtu ambaye hakati tamaa. Katika huo mchezo wake alijaribu kujificha kila mahali hadi akajaribu kwenda katika nyumba ya kina Safia. Ni mtoto ambaye anabidika sana, hakati tamaa katika kitu anachokifanya. Vile vile ni msema kweli, yeye husema ukweli. Aliwaambia wazazi kwamba Safia na Kimwana walikuwa kitandani, naye Kimwana alikuwa na ndevu. Kuna sifa za kimtindo, sifa za lugha na sifa za uandishi. Kwanza kabisa swala la taswira. Taswira imejitokeza pakubwa, namna walivyokuwa wakimlinganisha Mkadi na Mbwakoko. Vipengele vidogo vidogo vya kimtindo kama methali, tashbihi, taswira, hayo mambo ya kawaida katika hadithi na vitabu uanze nayo, yatambue na utolee mifano. Si lazima mwalimu akuelekeze. Lisemwalo lipo kama alipo laja. Hiyo ni methali. Kidole kimoja hakivunji chawa. Na unapofahamu methali ni lazima uelewe muktadha ambamo methali hiyo ilitumika. Ukisema kidole kimoja hakivunji chawa, katika huu muktadha imejitokeza vipi? Hii methali ilitumiwa na Safia kudhihirisha kwamba yeye peke yake hawezi kufaulu katika masomo yake, anahitaji mtu mwingine, mabanoni Kimwana, ili aje amsaidie, waweze kusaidiana kushughulikia mambo hayo. Mbinu ya usambamba vile vile imejitokeza ukurasa wa 31 pale juu, maelezo ya Safia kuhusu sababu ya kumtaka Kimwana aje nyumbani. Jambo lingine, kuna maswala ya mbinu ya taswira kama ambavyo nimetaja. Tashtiti. Tamthilia hii, si tamthilia, hadithi hii ya Shogake Dada ana Ndevu imetumiwa kuwatashtiti, kuwadhihaki wazazi wanaowapa wanao malezi yasiyofaa. Jadili tamthilia, liandike swali hilo, liandike swali hilo. Hadithi ya Shogake Dada ana Ndevu ni tashtiti kwa wazazi, ni tashtiti kwa wazazi wanaowapa wanao malezi mabovu, au inawatashtiti wazazi wanaowapa wanao malezi mabovu. Dhihirisha kwa hoja tano. Swali lingine la hadithi hii, kuhusu hii hadithi, Hadithi hii imedhihirisha unafiki mkubwa katika mhusika Safia. Mhusika Safia amedhihirisha unafiki mkubwa. Thibitisha kwa hoja 7. Safia amedhihirisha unafiki mkubwa, thibitisha kwa hoja 7. Mwisho, fafanua mafunzo yoyote 10 yanayojitokeza katika hadithi ya Shogake Dada ana Ndevu. Fafanua mafunzo yoyote 10 yanayojitokeza katika hadithi ya Shogake Dada ana Ndevu. Ina halisi ni nimpe mwanafunzi swali la dondoo la mwisho, na fahamu kwamba muda wetu umeyoyoma na kama umekwisha, lakini tumai mwelekezi atatupa dakika 2-3 tuweze kukamilisha. Andika dondoo hili. Unanifikiria mambo mabaya mama, unanifikiria mambo maovu mama, pamoja na kujilinda kwangu. Unanifikiria mambo mabaya mama, unanifikiria mambo maovu mama, pamoja na kujilinda kwangu. Unanifikiria mambo mabaya mama, unanifikiria mambo maovu mama, kikomo, pamoja na kujilinda kwangu. Swali la kwanza a, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Ba, taja na utolee mifano. Taja na utolee mifano mbinu mbili za sanaa zilizotumiwa katika dondoo hili. Taja na utolee mifano mbinu tatu, si mbili. Mbinu tatu za sanaa zinazojitokeza katika dondoo hili. Taja na utolee mfano mbinu tatu za sanaa zinazojitokeza katika dondoo hili, alama 6. Cha, fafanua umuhimu wa msemaji. Fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kuendeleza vipengele vifuatavyo vya hadithi. Fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kuendeleza vipengele vifuatavyo vya hadithi. Kwanza, kipengele cha kwanza, ploti, alama 4. Ploti, alama 4. Pili, maudhui, alama 6. Ploti, alama 4, maudhui, alama 6. Kufikia hapo hatuna budi kulikunja jamvi letu la leo katika kipindi chetu cha Dawati la Lugha. Hapa ndipo nyumbani pa Kiswahili. Kila mara tunaendeleza Kiswahili na tunajivunia Kiswahili kama somo letu pamoja na lugha ya taifa na lugha rasmi. Ukitaka kupata maelezo zaidi ya haya tunayozungumzia, ingia katika mtandao wa YouTube, tafuta Dawati la Lugha, utapata mambo mengi sana na uchambuzi wa kila kipengele cha Kiswahili, si tamthilia, si hadithi fupi, si riwaya Chozi la Heri, si sarufi, mambo yote yote ambayo yameshughulikiwa na magwiji wa Dawati la Lugha wakiwemo Bwana Otieno, Bwana Malata, Bwana Kaka Fred na wengine wengi sana. Utayapata katika YouTube Dawati la Lugha. Mimi wenu Mwalimu Onyango Johnson, mwalimu wa Kiswahili, mtaalamu na mkurugenzi wa shirika la Dira Series. Tuna vitabu vingi sana vya Kiswahili, kuna makala mengi sana ya Kiswahili Ya kumwelekeza mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne na hata mwalimu ambaye anajifunza kufunza Kiswahili au mwalimu ambaye ana tajriba na anataka maswali mengi na maswali ya aina hiyo, waweza kuwasiliana nami kwa nambari yangu ya simu 07 07 nyingine 311 302. Mzazi anahitaji vitabu vya Kiswahili, mwanafunzi na hata mwalimu, na makala na maswali na majibu. Nipigie simu 07 07 311 302, 0707 311 302. Wanafunzi ambao wamelijibu swali letu la uchanganuzi wa sentensi tulilosema katika awamu ya kwanza, tutayapitia majibu yenu kisha Jumamosi ijayo katika wakati na saa kama hii tutamtaja mwanafunzi ambaye ameibuka bora, tumtambue na kumtuza kitabu cha Dira ya Sarufi na Isimu Jamii kutoka Dira Series. Mimi wenu Mwalimu Onyango, shukran, tuonane wakati ujao. Asanteni.